Hapa na hatuendi.
We are the Gen Z. We are fighting for our rights.
Tena tutakubali. Ruto must go.
Siasa usaliti kweli. Kizazi kipya cha Gen Z kuibuka na kuitetemesha si nchi tu bali dunia mzima. Mkuu wa nchi Rais Mtukufu Ruto hakuamini macho yake. Hasira zikampanda, hajui aende wapi wala akimbilie nani. Hasira hasara. Polisi wakakabiliana na kikosi hatari cha Gen Z ambao walikosa subira na mkuu wa nchi, kisha kuamua heri kufa ukipigania haki na usawa kuliko kufa njaa. Wingu la chozi lilitanda huku polisi wakikabiliana na waandamanaji hao wa kikosi cha Gen Z kwa uzito. Wengi wakauliwa kiunyama huku wengine wakiachwa hali mahututi. Wazazi nao hawakuacha nyuma, wakaonekana kumnyoshea Rais mtukufu vidole vya lawama, huku wengine wakimlaani kwa kuwa kimya watoto wao wakitozwa kafara kiunyama.
Nimesikia hata uchungu mwingi sana wakati hii. Afadhali mungenipeleka pale kwa mili ya watoto ya mama. Watoto ya Ruto wamekufa. Mnazuia wabunge 28, mnaua watoto 500. Hiyo moyo nani atalipa? Ama damu ijatosha kukunywa na Ruto duniani? Sasa huyo kijana amekufa hapo, mama yake amewashwa na nani? Ama baba yake? Akitua ataongoza nani? Shaitani? Ah, ngoja niwashe kuongea. Mungu ni ambaye ninaomba uchomee Ruto ndege juu, ungoja uonge. Mungu ninaomba.
I'm so disappointed with this government.
I don't know what to say. It's just a massacre for our kids. Hiyo ni massacre ya Kenya. Hiyo ameanza massacre Kenya. Na pia yeye ajue pia yeye ni binadamu na hata yeye ataenda chini. Hiyo tu, hiyo sasa ndio tunamwombea kwanza. Aende. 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 Tuliambiwa na Uhuru tutalia, na ni kweli leo tunalia. Tunalia, Uhuru alituambia na leo tunalia. Aende huko kwao.
Hawakuchoka Gen Z, wakarudi katikati ya mji na wimbo Ruto must go. Hakika Rais Ruto akalazimika kupiga moyo wake konde huku uongozi wake ukizimia. Jeshi nao walionekana wenye utu wa kushangaza walipotumwa kupoesha wingu la kumtoa Ruto kwenye mamlaka. Gen Z wenye haiba ya juu wakawakaribisha mjini kwa shangwe. Kwa kweli wingu hilo baada ya jeshi kuwajibika likaonekana kutulia tuli mithili ya maji kwa mtungi. Ghafla bin vu, Mzee Tinga kachimbuka kurudi mawindoni baada ya tetemeko kali lililosababishwa na Gen Z asiamini macho yake tena kwa muda mrefu, akijaribu maandamano ila kutofikia maandamano hayo ya Gen Z.
Haya. Haya. Vijana hoye! Vijana hoye! Nairobi hoye!
Nchi kubwa kuliko sisi wote, tunaomba mazungumzo na serikali ili tufanye kazi kwa pamoja tuokoe nchi. Maneno yake Mzee Tinga yaliyoibua hisia mseto kwa kikosi cha Gen Z, huku wakimbatiza msaliti, kwa kimombo a betrayer.
Hayawi, hayawi. Hayawi, hayawi. Hayawi, hayawi. Imekuwa si imekuwa sasa.
Mtandao nao hausahau kizazi cha Gen Z kilionekana kumwadhibu kinara wa upinzani Raila, huku wakiwa na maswali chungu zima, nani kakutuma ututetee? Huoni wewe msaliti?
Wengine wanasema ni usalata. Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Hakuna mtu tumesaliti.
Siku chache baada ya Mzee Tinga kutuliza wingu la maandamano, vifaranga wake wakaonekana Ikuluni, kinyume na matamshi yake kwamba hawezi ungana na mtukufu Rais Ruto, sababu kuu akikisia mikono yake imejaa damu ya Wakenya wasio na makosa. Kufumba na kufumbua macho, Mzee Tinga ambovya asali Ikuluni. Kweli usaliti hadharani. Baada ya mtukufu Rais kusaidiwa katika uzamaji wa uongozi wake, alimuunga Raila kuwania kiti kikuu cha Jumuiya ya Afrika. Karamu kuu kisha likaandaliwa Ikuluni. Mtukufu Rais akimuidhinisha Mzee Tinga kuwania kiti hicho cha Jumuiya ya Afrika. Asilimia 90 ya Wakenya, haswa kizazi cha Gen Z, kilijihisi kusalitiwa, huku wakielekeza lawama lote katika mitandao ya kijamii na kuchora picha zake Raila, huku wakiomba Jumuiya ya Afrika kutomchagua, wakidai hana sifa bora za uongozi, haswa wakimtaja msaliti kakataliwa kwao na kumuunga mkono mzaliwa wa Djibouti Bwana Mohamed Ali Yusuf kama waziri mkuu wa Jumuiya ya Afrika. Viongozi kadha wakaonekana kukemea Wakenya kwa kutomuunga mkono Mzee Tinga, ila vitisho vyao havikuwatingisha.
And I feel very sad. Niliona watu wengine juzi wakicelebrate ati oh, wanafurahia kwa sababu Raila Odinga amepoteza kazi kwa AU. Nyinyi hamjui ni nini mnaongelelea. Kama tungepata yeye akuwe chairman wa AU, ingesaidia professionals wengi sana wa Kenya kupata nafasi kufanya kazi katika continent ya Afrika na katika dunia mzima.
Baadaye kura zikapigwa mjini Ethiopia. Raila kaibuka idadi ya pili inavyokuwa kawaida tangia mwanzo wa siasa zake. Mohamed Ali Yusuf kaibuka mshindi hakika. Wakenya walifurahia na kumuinamia kiongozi huyo mpya, huku Raila akibakia yatima na ndoto zake kuonekana kuzimia.
Africa Hall, where leaders of the African continent issue, it's something that need to be fixed as quickly as possible, because the kind of suffering that we are seeing is completely unacceptable. The wanton destruction of property, the killing of innocent people, children, women, and so on must be stopped by all means.
Prime Minister, what's your plan now?
Because my plan now is I will go back home, and so many things to do back home. So,
Mzee Tinga karudi mjini kimya. Kufika akatangaza siku uamuzi wake ambao Wakenya waliisubiri kwa hamu na gamu. Wengi walidhania ataungana na aliyekuwa naibu wa rais Bwana Gachagua aka Mr Truthful Man, ila hilo alikuzaa matunda. Mzee Tinga uamuzi na mbio zake zikaishia katika serikali pana, kwa kimombo broad based government, huku wengine wakiibatiza bread based government. Baada ya salamu hilo na wafuasi wa Raila kuhisi kusalitiwa, kajitokeza na kuwajibu kwamba hajasaliti mtu.
Wengine wanasema ni usalata. Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Hakuna mtu tumesaliti. Tulikuwa tayari tumesema tunataka kuendelea mbele na watu, na wao wenyewe nikamwambia tuendelee mbele, wakakataa. Nasema mara Raila akatuuliza. Mimi niliwaeleza. Si niliwaeleza? Hakuna mtu sikuongea naye. Mwongea na kila mtu. Kwa hivyo sisi kama chama cha ODM tuko na msimamo, tuko na itikadi, tuko na sera, tunajua tunawakilisha nani, na sisi kulingana na sera zetu na kulingana na katiba yetu ya chama tunaweza kushirikiana na mtu yeyote hapa na pale, ikiwa kama hiyo itasaidia maslahi ya wafuasi wetu wa chama cha ODM.
Kwa kweli Waswahili hawakukosea waliposema kwamba nyoka dumakuwili huuma akivuvia na kukanyagae mchana hakuambii pole usiku. Siasa za usaliti, mwenye usemi tumbo lisiloshiba. Nimekuwa msimulizi wako Mercy Kamene.
Haya, haya, vijana hoye! Vijana hoye! Nairobi hoye! Asanteni vijana, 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 tafadhali kae kimya hapa, kae kimya hapa, kae kimya hapa, kae kimya hapa, kae kimya hapa. Haya, vijana, mna furaha, mna furaha. Jana Nilikuwa na mkutano hapa, vijana walikuwa wamejaa chungu mzima, lakini niliwaambia sitaongea na nyinyi jana. Nilisema nitangoja mpaka kesho, sio? Hayawi, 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 hayawi. Imekuwa si imekuwa sasa. Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta ulewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya ya kidhuluma na kimabavu. Sawa sawa. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile iimarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Kwa sababu haya ndio tumeweka sahihi siku ya leo, sawa sawa. ODM, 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 ODM. Wacha Bwana Ruto asalimu nyinyi.
Aya,